Kwa majina naitwa Ramaka Mchele. Na kuhusu mchezo wa kesho kati ya DRC na Tanzania ni mchezo muhimu sana kwetu, kwa sababu aina ya mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu na tunatakiwa tupate matokeo mazuri. Lakini pili, inatakiwa kocha aangalie ni watu gani ambao wana uwezo wa kuamua mechi. Asipange mchezo ni timu ni wachezaji kwa aina tu ambayo anaifikiria yeye kwamba kila mchezaji labda lazima acheze. Aangalie tu ni watu gani ambao wana uwezo wakaamua mechi ya kesho. Pili, ni kweli wachezaji hao kama Fiston Mayele, sisi kama Tanzania tunategemea wachezaji wengi kutoka Kongo kuja Tanzania. Tunafahamiana pia ukaribu na mipaka yetu, lakini pia ninachojali zaidi sana ni wachezaji kujua umuhimu wao na nini wanatakiwa wakifanye. Wakishajitambua tu basi wanaweza tukapata matokeo. Yaani watambue tu, kama mfano hata timu za taifa za vilabu tunaweza tukatoka hapa tukapata matokeo Kongo. Ni kitu cha kawaida tu kwamba tunatakiwa tujitambue tu kwamba wachezaji wajitambue nini wanachokifanya na uchungu wa taifa lao. Ni hilo ni jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe zaidi kuliko kitu kingine.
Matarajio yako ya kikosi, labda wachezaji gani ambao ungependa uanze nao na wale ambao labda wali mchezo uliopita yani hutamani hata kuwaona kutokana na jinsi walivyoperform katika mchezo iliyopita ile miwili?
Mimi nafikiri kwamba hilo la kuto kuperform au kuto kuperform au kuto kuperform kwenye mechi iliyopita ni jambo ambalo la kawaida kwa mchezaji. Yaani tusitengeneze timu yetu ya taifa ikawa kama ni timu ambayo ina labda ni timu ambayo ya kisiasa. Hapana, yaani mchezaji mechi hii anaweza akacheza vizuri, mechi nyingine akacheza vizuri. Cha msingi tu ni kuangalia mfumo tunaotakiwa tucheze ni mfumo gani, tutapataje matokeo, tuangalie watu wenyewe tunacheza nao ni wa aina gani, juhudi iwe kubwa, lakini kwamba watu fulani wasicheze muda huu na muda huu wacheze, hivyo ni vitu ambavyo mimi naona kiufundi havileti maana. Ni cha msingi tu ni kwamba wanatakiwa tu wachezaji wajue nini wanatakiwa kukifanya na wanatakiwa kwa mazingira gani na maeneo gani na tunataka nini. Yaani hicho wakishajitambua tu hilo jambo, basi mimi nafikiri kila mchezaji ana uwezo wa kucheza mpira akiwa ana maana kwamba anatambua nini anachokifanya, ana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo yoyote kocha atakayemwamini amweke, na atakayeaminiwa ajue kwamba anaamini, ameaminiwa na atacheza mpira bila shaka yoyote. Mimi ni hilo tu.
Kurejea kwa Samatta, kipi unachokiangalia zaidi?
Kwa Samatta, Samatta ni muhimu zaidi sana kwetu kiufundi, kwa sababu mimi nafikiri nilishawahi kumuona Samatta anaweza muda fulani ukamuona kwa jicho la kawaida kwamba ni mtu ambaye asifanye mambo makubwa au amekabwa sana, asicheze mpira sana, lakini Samatta ni mtu muhimu sana kwa sababu nilishamuona mechi moja tulicheza na Uganda. Samatta alipotoka tu wale watu walipata ni nafasi ya kushambulia na wakaturudisha goli, kama wanakumbuka watu. Na nilizungumza hili, nilizungumza sana. Samatta ni mchezaji ambaye kwa Tanzania profile alionayo hakuna mchezaji mwingine anayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa Samatta anapokuwepo mtu pale ni lazima timu yote itoe macho. Mabeki wote wakae wanajua kwamba huyu mtu ni mtu hatari kwetu. Hata asipofanya vizuri Samatta, lakini watajua kwamba huyu mtu ni mtu hatari. Kwa hiyo ukimtoa Samatta au ukamdharau Samatta, bado wewe ni mtu ambaye unaidharau Tanzania. Kwa sababu Samatta ni mtu ambaye hatuna mchezaji ambaye ameshafanya mambo makubwa zaidi ya Samatta. Samatta iwe hivyo alivyo, watu wao wanajua kwamba ni nini Samatta, kwa nini yuko pale. Wapambane ili wamuonyeshe kwamba Samatta baadaye sasa ndio wamuonyeshe Samatta kwamba bila Samatta tunaweza tukafanya vizuri, lakini tunaweza tukamwacha Samatta timu inacheza off. Kwa hiyo Samatta aendelee kuwepo na kama alivyo, kama timu ilivyo, yani Samatta awepo kwa sababu Samatta ni mchezaji bado ni mkubwa kwetu na ana uzoefu mkubwa na ana uwezo kufanya kuamua mechi. Kuna mambo fulani huwa unayaona, yani anaamua mechi kwenye mechi ngumu na anafanya vizuri Samatta. Na hata kama hakufanya vizuri lakini timu inafanya vizuri kwa sababu watu wengine hawawezi wakaangaliwa sana kama anavyoangaliwa Samatta. Kwa hiyo hilo jambo linaweza likatusaidia sisi kuliko kumtoa Samatta, timu inaonekana nyepesi nyepesi tu kwamba huyu nani hatumjui, huyu hajafanya hichi hajafanya hichi, lakini Samatta kila mtu tukimwangalia Samatta ni mtu muhimu sana. Hilo ni jambo hilo.
Sawa, asante sana. Na la mwisho kwamba nini matarajio yako, utabiri wako katika mechi ya kesho kutokana na mizani ambayo umeiona ya Kongo na mzani wa Tanzania, wewe kama mwanamichezo?
Utabiri wangu tunashinda mechi ya kesho, lakini ili tushinde ni lazima wachezaji wajue tunafanya nini uwanjani, juhudi za kutosha, tusiangalie tulivyo, tuangalie tunatakiwa tufanye nini, yani tuutendee haki mpira. Yani mpira unataka utendewe haki. Kama tutautendea haki mpira basi tutashinda.